Na mtazamaji, ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki kutoka hapa katika jiji kuu la Nairobi, ambapo kwa sasa tunapeperusha taarifa za TV47. Tuna mengi ambayo tumekuandalia katika chumba chetu cha habari, lakini kwanza kabisa wacha tupate vidokezo.
We have been able to arrest hundreds of people. Almost close to 2,000 people have been arrested.
Zaidi ya watu 2,000 wamekamatwa katika kaunti ya Machakos kufuatia msako wa pombe haramu.
Ambao ni wa umri wa miaka 15 hadi 24. Tumeweza kuona maambukizi yakienda juu, na wakati huu tuko na asilimia 52 ya maambukizi mapya.
Maambukizi ya HIV yaongezeka katika kaunti ya Vihiga, vijana wakiathirika zaidi. Na wakazi wa Marigat waandamana wakitaka naibu chifu wa eneo hilo kupigwa kalamu. Mtazamaji unafuatilia matangazo kupitia mtandao wa TV47 Live kwenye mtandao wa Facebook na pia vile vile kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Live. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Mtandao wa Twitter ni @PaulKirobi, @TV47KE. Unifuatilie tuweze kukupasha mengi zaidi. Tuandamane hadi tamati. Wito umetolewa kwa vijana kote nchini kuwa katika mstari wa mbele kuchukua nafasi ya kujikuza kimaendeleo na ujenzi wa taifa. Mwanawe Rais William Ruto, Charlene Ruto, amewataka vijana kuwajibika kuhakikisha uchumi wa taifa unaimarika. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Naam, ni mwanzo mpya kwa wanafunzi kutoka kaunti ya Taita Taveta ambao wanasoma vyuo mbalimbali kote nchini baada ya kuzinduliwa rasmi kwa muungano wa wanafunzi hao katika kaunti hii, hafla ambapo imefanyika katika chuo cha ufundi cha CIT ambapo kinatambulika kama CIT na sasa hivi kilipandishwa daraja na kuitwa National Polytechnic katika kaunti hii ya Taita Taveta, shughuli ambapo ilikuwa imehudhuriwa na mtoto wa Rais William Ruto ambaye ni Bi Charlene Ruto. Amehudhuria hafla hii katika kile ambacho wamesema ni kutoa hamasa zaidi kwa wanafunzi na vile vile shughuli nzima ya kuanzisha ama kuzindua mpango huu ama kuzindua shughuli hii ya muungano wa wanafunzi. Tutakuwa tunapata kauli zao walipokuwa wanazungumza na waandishi.
David Msongori, a student at Pwani University and privileged to be the president of Taita Taveta Students Association. Today's event is all about launching our annual plan that will run for 1 year, starting from this March to 2025 March. We are set as an event. We are going to launch several partnerships, several MOUs that we are going to use to implement an agenda to shape the future of this county.
Normally we usually have leaders from the county, but now we want to empower them. We want to show them the direction, because each and every student, each and every youth can be a leader, but it depends on the direction that you're going to take as a leader, how well you're going to be educated in terms of leadership and the roles that you're supposed to have. So basically this event is a mentorship program for the youth, not only in terms of education, but also in terms of talent, because I believe mentorship cuts across all borders.
Strategic plan that they are launching today, I read it, and our organization is willing to partner with the association to make sure that the young people in Taita Taveta are able, in the county, are able to be champions for sustainable development. They are also able to be champions for good governance, and they are also able to be champions in creating and claiming spaces that young people can innovate.
I'm very proud of the Taita Taveta Students Association through David Msongori and his team for putting this together. And something I like encouraging young people to do is to come together, because when we come together, we work better together. It's very hard even for me as a youth champion to support an individual, but it's very easy to support an organized group of young people like TTSA. So I think it's one of the ways, and we're going to be fully behind TTSA because they're raising leaders. And you've asked me a question as a mentor and even as someone who's being mentored. This is a great way to receive mentorship like we have today from Mr. Joe. So I really believe this is a great initiative that these young people have come up
Ni kauli hizo ambapo basi zitakuwa zinawatia moyo baadhi ya wale ambao wako nyuma, ambapo watakuwa wanatarajiwa kujiunga na vyuo na wale ambao wako vyuoni pia katika hali ya kuendelea kujistahimili katika shule ambapo wanasomea. Nikiripotia TV47 kutoka maeneo haya, mie ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki Mwakiwo ukiwa katika maeneo hayo. Kwingineko ni kwamba waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria ameelezea mpango wa kuainisha mafunzo katika vyuo vya kiufundi na huduma ya kitaifa ya vijana ili kuwapa wanafunzi uwezo sawa. Hatua hii Kuria amesema kwamba itawafaa wanafunzi ipasavyo. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru na uketo wa taarifa hii.
Akizungumza kwenye ziara ya kukagua taasisi za kiufundi katika kaunti ya Nakuru, Waziri Moses Kuria amesisitiza kujitolea kwa wizara yake kuimarisha ujuzi kwa wanafunzi wote kwa kuunganisha viwango na vifaa vya NYS.
Tukuje tuunganishe hizi vocational training centers, tusiunganishe na NYS, tusifanye kitu kimoja. Ile training tunapatiana NYS ipatianwe hapa hapa Mirera. Sawa sawa. Ile equipment ambayo tuko nayo Naivasha, Gilgil kwa NYS na kwingineko, tuende tutafute pesa tukuje tu upgrade hii vocational training center ya hapa ikiwe kama NYS.
Pamoja na manufaa ya moja kwa moja kwa wanafunzi kutoka vyuo vya kiufundi stadi, ambapo waziri huyo amesema wizara yake inabuni mipango ya uajiri ndani na nje ya nchi.
Tuko na ile sera mimi naita one way traffic. Mtoto akitoka kwa mzazi akuje hapa, mimi nawaahidi kitu kimoja, pamoja na rais na governor, nawaahidi huyo mtoto hatarudi nyumbani tena. Itakuwa one way ya kuja hapa. Kutoka hapo tunamtafutia kazi.
Kiwango cha juu cha floridi majini ambacho kimeathiri mifupa na meno kwa wakazi wanaonyima kuajiri na vikosi vya usalama na kuajiriwa kwa NYS, Waziri Kuria amesema hii haitakuwa sababu tena.
Sisi askari wanakuja hapa kuchukuliwa, hatuchukuliwi. Sasa waziri, mi huwa nauliza, meno ndiyo inalitaga ama ni bunduki? Na kama ni bunduki waziri, na kama ni bunduki waziri, basi fanya affirmative action in Naivasha.
Mimi sioni haja ya kubagua watu kwa sababu ya meno, sioni haja. Na mimi nitaanza hapo kwa NYS. Nikinyorosha kwa NYS, hao wengine najua atafuata.
Kuria amekashifu msukumo wa bunge kuahirisha ukaguzi wa mipaka ya eneo bunge, akisema kuwa inapaswa kwa sababu ya ongezeko la idadi ya watu na mgao sawa wa rasilimali.
Na tukitoka maeneo hayo kwa sasa, wacha tufululize hadi huko katika kaunti ya Baringo ambapo wakazi wa Kojema wadi ya Marigat katika kaunti ya Baringo wanatishia mgomo iwapo naibu wa chifu wa eneo hilo hataondolewa ofisini. Wakazi hao wanadai kuwa chifu huyo kwa jina Grace Kimosop anatumia mamlaka yake vibaya kuwatishia wakazi kando na kuzembea kazini. Kisewa Emory na mengi zaidi.
Wakazi wa eneo la Marigat, Baringo Kusini, wamelalama kuhusu naibu chifu ambaye wanamtuhumu kwa kiburi na kuzembea kazini.
Akaniambia mlienda kuandika statement na hamkulipa chochote. Mimi nimelipa 15,000 kwa OCS. Mnafikiri nitashikwa? Mimi nikanyamaza. Si mimi naumia roho. Mimi nimekula dawa ya alsa sababu ya umama na sipati usaidizi yoyote kwa serikali, alafu anakuja kunisumbua kwa duka.
Wanadai kuwa Grace Kimosop anatumia mamlaka yake vibaya kutishia wanajamii wasio na uwezo, huku pia akitishia maisha.
Hiyo siku ndiyo alikuwa anataka kuniua, mpaka akapigia bibi ya jombangu, kujeni mchukueni Chebiwot kabla sijamuua. Dama akakuja kunipata kwa kipanda nauza mboga. Akaniambia ulienda Marigat tukajaza hiyo makaratasi, nani sasa ndiye amekuwa mshindi. Mimi mwenyewe najuana maaskari, nimeshalipa OCS, hakuna kwenye utanipeleka.
Zaidi ya hayo, wakazi hao wanadai amelemaza huduma ya serikali eneo hilo, wakazi wakihangaika kupata ufadhili wa masomo kupitia basari na chakula cha msaada.
Tunafukuza kwa shamba yenye tunaishi, hatujui tunaenda wapi. Wanatulipa tu pesa ya manyumba peke yake, na ile shamba ingine tulinyang'anywa na huyu sub chief amekalia, amepeana shamba yetu huyu Grace Kimosop. Hakuna haki nimepata mpaka saa hii. Mimi nahangaika na watoto yangu.
Uchunguzi wa polisi unaendelea kuhusiana na madai ya kutishiwa maisha yaliyotolewa na naibu chifu wakati wa mzozo na mkazi wa eneo hilo. Kwa kuhofia usalama wao, wakazi wakiwemo wafanyabiashara wameandaa mkutano wa viongozi wakuu eneo hilo kutafuta suluhu la kudumu. Juhudi za kumpata naibu chifu ili kutoa maoni yake hazikufua dafu, kwani hakuwa tayari kuzungumza na waandishi wa habari. Jamii sasa inamtaka waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuingilia kati kabla hali haijazidi kuwa baya zaidi, la sivyo watalazimika kuingia barabarani na kugoma ili aondolewe afisini. Kisewa Emory, TV47.
Asante sana mwanahabari wetu Kisewa Emory kwa taarifa hiyo. Huku serikali ikiendeleza vita dhidi ya pombe haramu, naibu mwenyekiti wa shirika la kitaifa la kupambana na matumizi ya dawa za kulevya NACADA, Njeri Mathu, ameeleza kuwa ni nia njema kutoka kwa kamati ya kitaifa imeleta mafanikio makubwa katika kuwaondoa wauzaji wa pombe haramu katika maeneo mengi nchini. Haya yanajiri huku zaidi ya watu 2,000 wakikamatwa katika kaunti ya Machakos kufuatia msako wa pombe haramu. Nelson Mwereza na mengi zaidi.
Vita dhidi ya pombe haramu na vileo vya daraja ya pili humu nchini viko kwenye mkondo sahihi huku serikali ikiendeleza vita hivyo kote nchini. Njeru Mathu ambaye ni naibu mwenyekiti wa shirika la kitaifa la kupambana na matumizi ya dawa za kulevya humu nchini NACADA ameeleza kuwa nia njema kutoka kwa kamati ya kitaifa imeleta mafanikio makubwa katika kuwaondoa wauzaji wote wa pombe haramu.
Yeah, I'm the vice chair NACADA, and the campaign is going on well. We have the goodwill of the executive, and we are very excited about it. We got the 25 guidelines from the CS Kindiki the other day. Yesterday we had the endorsement of the measures by the cabinet, so we are good to go.
Katika kamata kamata ya pombe haramu kufikia sasa zaidi ya watu 2,000 wamekamatwa katika kaunti ya Machakos za kufuatia msako wa pombe haramu. Na haya ni kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Machakos Josephine Ouko ambaye alizungumza hii leo baada ya kunasa zaidi ya chupa 5,000 za pombe haramu huku washukiwa wawili wakitiwa mbaroni.
So yesterday we had a chase from Kangundo to Machakos to Mwala and even to Thika. These two vehicles you are seeing. We got intelligence and we were able to follow them and we were able to nab the two vehicles. Can imagine a small vehicle like Probox carrying 100 boxes of these drinks, and each box contains 24 bottles. That brings us to about 2,400 bottles. One vehicle, small vehicle like a Probox.
Kulingana na kamishna huyo, zaidi ya wafanyabiashara 2,000 wa pombe haramu katika kaunti ya Machakos wametiwa mbaroni na baadhi yao kufikishwa mahakamani na kuahidi kwamba wataendelea na operesheni ya kuwanasa wanaoendesha biashara ya pombe haramu.
They have also been threatening our officers and telling them, hii kazi hamutawezana nayo, ile pesa tuko nayo ni mingi. But we are telling them the time is up and we are not going to continue with this nonsense. And I want to thank members of the public because they have been giving us intelligence about where these things are being stored, where they are being produced. And I want to congratulate my team, right from the sub-counties to the counties.
Aidha, ametoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na maafisa wa polisi kutoa habari kwa idara ya polisi ili kufanikisha vita dhidi ya pombe haramu.
We are working hand in hand with the Machakos County government, and as you can see, they also said that they are going to give out, do reinspection and issue new licenses. So we are saying that Machakos has to be cleaned and we have to do legitimate business and we also have to protect our people.
Nelson Mwereza, TV47.
Na asante sana mwanahabari wetu Nelson Mwereza kwa taarifa hii. Washikadau katika sekta ya afya kutoka kaunti ya Vihiga wametakiwa kuweka mikakati ya dharura ili kukabili ongezeko la maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana walio kati ya umri wa miaka 15 hadi 24 kwenye eneo hilo. Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Maafisa wa afya kaunti ya Vihiga wameelezea hofu yao kufuatia idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya HIV eneo hilo, huku zaidi ya asilimia 50 ya vijana walio kati ya umri wa miaka 15 na 24 wakiambukizwa virusi vya HIV. Hii leo wanachama wa shirika la Youth for Kenya wamelazimika kufululiza mpaka kaunti hiyo, nia yao ikiwa kutoa hamasisho kwa vijana hao ili kudhibiti msambao wa maambukizi ya HIV.
Tumeweza kuona maambukizi yakienda juu na wakati huu tuko na asilimia 52 ya maambukizi mapya ambayo yanapatikana kwa hiyo miaka ya 15 hadi 24.
Mkuu wa kitengo cha kukabili maambukizi ya virusi vya HIV katika kaunti ya Vihiga, John Shigali, ameeleza hofu kuhusu ongezeko la maambukizi ya HIV kati ya vijana, akidai kuwa ongezeko la taasisi za elimu ya juu katika kaunti hiyo limechangia pakubwa katika viwango vya maambukizi.
Ni jambo la maana kwa sababu tukipata partners kama wale wameingia leo, itaweza kutusaidia kuweza kufikia hawa vijana na tuweze kuweza kutafuta jinsi ya kuwasaidia Ili tuweze kuwajumuisha kwa haya masuala na kuwaeleza vile wanaweza kujikinga kwa maambukizi mapya na kuwapatia masuala mapya.
Sharon Njoki ambaye ni afisa kutoka shirika la Youth for Change Kenya anasema kuwa ni idadi ya juu ya maambukizi ya virusi vya HIV pamoja na mimba za utotoni ambayo ndio imewalazimu kuzindua shughuli ya kuelimisha vijana kuhusu namna ya kujikinga.
Our goal is to have a world free of violence, free of SGBV, free of teenage pregnancies. And as long as that is happening, we'd like to be here as long as we can to eradicate the issues completely.
Vihiga County has very high cases of teen pregnancy and sexual and gender-based violence, and this is in line with one, our strategic plan and also our thematic areas.
Takwimu za mwaka 2023 kutoka shirika la kupambana na ukimwi la NSDCC zimefichua kuwa Wakenya milioni 1.4 wanaishi na virusi vya HIV na asilimia 75 ya maambukizi haya ni kati ya vijana walio kati ya umri wa miaka 15 na 34. Elizabeth Atieno, TV47.
Asante sana Elizabeth Atieno kwa taarifa hiyo. Wakazi wa eneo la Kainuk mpakani pa kaunti za Turkana na Pokot Magharibi wamejitokeza kulalamikia utovu wa usalama eneo hilo, wakidai kuwa watu watatu wametoweka katika hali tatanishi. Miongoni mwa waliopotea ni mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi ya Kainuk. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika Masai anatujuza mengi zaidi.
Unapofika eneo hili, hii ndiyo taswira kamili unakumbana nao, wakazi hapa wakiwa wametorokea usalama wao. Bi Echoto Ekopa ni mwingi wa mawazo kutokana na kutoweka kwa mwanawe katika hali tatanishi.
Kijana yangu napotea mwezi ya kwanza, naita Mechek Lopeyo Lokopa. Class 6 shule nini ule yake iko hapa, kitabu iko picha, unafika na watu akanko.
Juhudi zake za kupiga ripoti kwa asasi za kiusalama ili kumpata mwanawe imeambulia patupu, Ekopa akisalia na sare hizi kama kumbukumbu ya mwanawe.
Nasema serikali, kama kijana bado iko hai, rudisha lipomu yake ndio hii. Rudisha kama yeye bado iko hai. Rudisha.
Kilomita chache kutoka eneo hili tunaingia kwa boma hili. Mwanamke huyu aliye na mtoto mchanga alimpoteza mumewe baada ya kupigwa risasi na kuuliwa na majangili.
Siku akipeleka hiyo mzee yake ndio nasaa yeye. Ndio nasaa. Alafu anachukua hiyo bwana yake. Alafu anakuachia hiyo hivyo na tabu hiyo. Ile nasaa. Nachika watoto mbili, ile kidogo, ile ngine hiyo. Anafanya nini mimi?
Utovu wa usalama eneo hili na kutoweka kwa watu katika hali isiyoeleweka imesababisha wakazi wa Kainuk wanaoishi karibu na mto kuhama makwao kuepuka kulengwa risasi.
Kile kimetushangaza kama viongozi na watu wa kidini pia ni watu kupotea na watu kupotea kwa ile njia hatujui. Hali inaendelea kuwa vibaya, watu wanaendelea kuchukuliwa, watoto wanaibiwa, ukipatikana njiani, ukipatikana usiku unachukuliwa na inakuwa ni mbaya sana.
Wakazi wa Kainuk wameandamana wakitaka asasi za kiusalama kuwasaidia. Kinaya ni kuwa haya yanajiri licha ya kuwepo kwa operesheni ya kiusalama.
So we want the government to come out clear and condemn and initiate a lasting peace so that we can end these wrangles.
Mwenye anashikwa tunatafuta, askari wanatafuta, KDF wanafanya kazi usiku na mchana kutafuta hata maiti wapatikani.
Hatutakuwa madikidiki ya kushikwa kila siku kama madikidiki. Tumekufa sisi Waturkana.
Nikiwa Kainuk, kaunti ndogo ya Turkana Kusini, nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.
Tukiachana na hayo, asante sana Kitio Mika Masai akiwa maeneo ya Kainuk katika kaunti ya Turkana. Matumizi ya tobako katika kaunti ya Laikipia yameendelea kuongezeka katika siku za hivi majuzi. Hii ni kulingana na utafiti unaonyesha kuwa 1% ya wanawake nchini Kenya wanatumia tumbako, huku kaunti ya Laikipia ikirekodi idadi kubwa ya wanaotumia tumbako. Nelson Mwereza na mengi zaidi.
Huku serikali ikiendelea kupambana na vita dhidi ya mihadarati, matumizi ya tumbaku katika kaunti ya Laikipia yameendelea kuongezeka katika siku za hivi majuzi. Kulingana na utafiti, 1% ya wanawake wanatumia tumbaku, huku kaunti ya Laikipia ikirekodi 2% ya wanawake. Upande wa wanaume ni 13% wanaotumia tumbaku nchini Kenya, huku kaunti ya Laikipia ikirekodi 17%. Hali hii imezua hisia tofauti kutoka kwa viongozi mbalimbali wakiongozwa na mkewe naibu rais Dorcas Rigathi, huku akieleza wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa matumizi ya tumbaku katika kaunti hiyo.
In Kenya, 1% women use tobacco. Here in Laikipia, 2% of women use tobacco. For men, 13% in Kenya use tobacco, and here in Laikipia, 17% of men use tobacco.
Akizungumza wakati wa kuzindua kambi ya matibabu ya siku mbili katika uwanja wa Rumuruti, kaunti ya Laikipia, Dorcas alisema kuwa watumiaji wengi wa tumbaku wako katika hatari ya kupata saratani, huku idadi kubwa ikiwa ni vijana na kina mama.
And when you look at it, we are starting to lose our children and our men and women to cancers of some sort. And therefore, we are asking that we start changing so that we do not lose our population out of tobacco use.
Ameibua wasiwasi wake pia kuhusu visa vya mimba za utotoni, akieleza takwimu zinaonyesha kuwa kuna haja ya kushughulikia suala hili kwa haraka kabla ya mambo kwenda mrama.
Another matter is the teenage pregnancy in the county. About 9% for our girls aged 15 to 19 years.